Alikuwa yuko upande wao.
Wewe tena huyo.
Kayoko alikuwa upande wa Simba na ndio maana wamempanga hii mechi ili Simba ashinde, lakini imeshindikanika. Unapokuwa umefanya usajili wa maana, unamwogopaje mtu? Kwamba wewe unapanga vile unavyotaka wewe. Na ndio maana waliongea akasema hata goli la mkono sisi tunashinda hii mechi. Sisi tukaambia tukasema kwamba nyinyi endeleeni kupiga makelele. Kwa sababu kama nyuki anaendelea kupiga kifu tatu dakika yake, watu wanavuna asali wanaondoka.
Ushindi huu unawapa taswira gani kwenye mchezo unaofuata?
Unaofuata sasa ndo itakuwa mbaya zaidi kwa sababu hapa tumempigia sebleni kwake.
Bado wapi sasa?
Yaani sebleni kwake. Yaani kama ni kwa Mo pale sebleni. Kwa Mo pale.
Kwa hiyo hujaingia chumbani bado?
Bado sijaingia chumbani. Sasa atakuja chumbani.
Wewe ndio ukiwa mwenyeji sasa.
Nikiwa mwenyeji. Yaani pale sebleni sasa atakuja chumbani.
Kuangalia
Mpaka utampiga ngapi?
Movie. Kwa anaweza kaja kaangalia movie. Kwa
Chetu ndo kilainishi.
Sasa kama amekuja kwa ajili ya mpira, mbona anashindwa kufunga? Hii ndio Yanga. Bahati mbaya. Dabi ya ngapi? Dabi ya ngapi? Dabi ya ngapi? Bado moja tuweke mkono. Tano, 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 tano. Mimi ndio mwenyeji. Hiyo ya tano mimi ndio mwenyeji. Sebleni kwao kuna mapanga, kuna mashoka, kumbe butu, na tumecheza pale pale sebleni. Na kabla muda hatujaingia chumbani bado. Wapo nyumbani. Ateba? Ndo nani wewe kwanza unamzungumzia? Ndo nani? Timu gani?
Kubebwa.
Sawa, na baba, timu unayo, kikosi nacho, timu unayo.
Toka ligi inaanza hawa wameshabebwa na leo mmebebwa. Kayoko ni mchezaji wa Yanga alibeti.
Ngoja tunataka tuangalie, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuanzia mwaka 1994 Simba, mwaka 1994 Simba alishinda mara tatu mfululizo, mara ya nne akatoa sare.
Wewe kama kufunga sawa tu, lakini mmebebwa. 94 kuwepo wewe.
Kwa hiyo tangu kuumbwa kwa Simba na Yanga hajawahi mtu kufungwa goli mara nne mfululizo. Kwa hiyo tumevunja dabi, hakuna tena dabi. Dabi yetu ni sisi na National basi.
Simba ajipange tena upya.
Dabi imekufa.
Hiyo dabi
Imekufa kwa sababu haina radha. Tunacheza na nani?
haina ladha. Uchezaji sio.
Tunacheza na nani? Hakuna kucheza naye.
Tumewafunga mara 4, wanacheza tena na nani?
Kwa hiyo tunafurahi. Kwanza hichi kigoli kimoja. Na nilisema ninatamani kiwe kigoli kimoja mpaka mwisho. Haya.